Kipindi cha pili umescore bao 2. Kwanza hilo unalizungumziaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa tumepambana wote pamoja na kuweza kupata matokeo. Matokeo sio ya kwangu mimi, ni ya timu nzima.
Ulikuwa unaona nini ukiwa benchi ambacho umeweza kukifanya kipindi cha pili kwa position ambayo ulienda kucheza kama winga, tunakufahamu kama fullback?
Mimi zamani nilikuwa winga, sikuwa fullback. Zamani nilikuwa winga na kweli kwa kucheza mbele sio mara yangu ya kwanza, ni kawaida. Kwa kucheza nyuma hapo ni vile, kwa ni mwalimu alikuwa anajaribu kutuelekeza nini tukafanya humo ndani, ndicho ambacho tumeenda kufanya pamoja timu nzima.
Timu ikaenda ndani ya vyumba vya kubadilisha nguo, lakini mkarudi mapema kufanya warm up. Ilikuwa na maana gani?
Yaani ujue ni hasira za wachezaji na wameenda mle ndani, wameenda kumwahidi tu mwalimu kubadilisha, kurekebisha kile walichokiona. Ndio maana namwambia mwalimu, tumeomba tuende tukarekebishe kile tulichonani. Sisi tunaamini tutaenda kurekebisha na kweli ndicho kilichofanyika.
Nikushuhudia wakati timu inatoka imefungwa 2-1 kipindi cha kwanza, ukawaambia watu bado, yani unawahamasisha.
Kwa mpira ni dakika 90. Kwa wasikate tamaa kwa dakika zile za 45, kwa sababu kama wenyewe waliweza kupata goli mbili dakika kipindi cha kwanza, basi hata sisi tunaweza kupata goli mbili.
Mwalimu mpya hivi sasa Patrick Odhiambo, unamzungumzaje mpaka hivi sasa mchezo huu mkishinda ukiwa home?
Mwalimu yuko vizuri na mwalimu ana mipango mizuri sana. Na nina imani anaweza akatutoa hapa tulipo na kusogea zaidi juu. Mwalimu tuko naye pamoja, tunashirikiana pamoja kwa kila kitu.
Kipi kinafuata sasa mara baada ya ushindi huu na una alama gani pia ushindi huu?
Sasa hapa tunaangalia mechi inayofuata, sio sisi.
Asante Benja.
Nashukuru.